Subscribe ndani ya Mtaani TV upate habari zote za mjini zinazobamba kwa sasa.
Credit cards and the scammers, getting no licks in the band.
Kwa kwanza bila kusahau kusubscribe hapo chini. Na leo moja kwa moja nakuletea dawa za kutibu chunusi, ziko 20. Kwa utachagua ipi ambayo inakufaa. Vile unaweza kutumia 2 3 katika hizi. Hem, twende pamoja katika makala yako ya magonjwa na tiba, darasa huru. Chunusi ni ugonjwa wa ngozi ambao hujitokeza kama viuvimbe na vipele vidogo vidogo, hasa sehemu za uso, kifuani na hata mgongoni. Kwa lugha ya kidaktari, chunusi huitwa acne vulgaris. Chunusi ndio ugonjwa wa ngozi ambao humwathiri binadamu kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, nchini Marekani pekee huathiri watu zaidi ya milioni 17. Chunusi huweza kujitokeza katika umri wowote, wakati wa huathiri sana vijana, hasa wakati wa kubalehe au adolescence age. Moja kwa moja bila kuchelewa, naomba nikuletewe aina au za dawa 20 za kiasili ambazo unaweza ukatibu chunusi kirahisi na zikaisha bila matatizo na bila kuacha hata makovu. Hapa ya kwanza tunaona barafu. Utajiuliza kwa nini barafu? Dawa ya kwanza katika orodha hii ya barafu, barafu inaweza ikapunguza chunusi na kuondoa, yani kuzifanya ziwe ndogo ndogo au ikaondoa kabisa. Namna kutumia barafu katika kutibu chunusi ni rahisi na haraka zaidi. Chukua kipande cha barafu kisha upitie sehemu zilizopo chunusi mara kadhaa kama kitendo cha dakika 3 hadi 5 hivi. Kumbuka kusafisha uso wako kabla ya kuanza kujikanda kwa kutumia barafu. Aina ya pili ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu hujulikana kama kitu cha kushangaza katika tiba huko mashariki ya mbali. Kitunguu swaumu ni maajabu ya Mungu mwenyewe. Hiki kitu bwana kinatibu magonjwa mengi sana, mengi mno. Ukiacha harufu yake isiyopendwa na watu wengi, kitunguu saumu kinaweza kukupa afya na urembo bora unaohitaji wewe. Aina ya tatu tunaona limao. Dawa nyingi nzuri au nyingine kwa chunusi usoni kwa kuondoa ni limao. Hii kitu bwana isidharau, kwa sababu ina kemikali moja yani nzuri sana ambayo inachoma sana hizi chunusi na kutoa ule usaha ambao uko ndani yake na kuukausha moja kwa moja. Namba 4, mshubiri au aloe vera. Hii mshubiri ni watu wa pwani sana ndio wanapenda kuita hivyo, au kwa Kiswahili zaidi. Mshubiri au aloe vera ni kama inavyoeleza ya kuwa na ni mzuri kwa wale wote wanaotaka kubaki na ngozi nyororo na kupendeza kila siku. Hii hufanya ngozi iwe na laini na kutoruhusu vipele kuendelea kujichipukiza chipukiza katika, kwa sababu kipele huwaga kitoka katika ngozi laini, inatoka sehemu ambayo ni ngozi iliyokakamaa. Basi twende aina ya tano, tunaona dawa ya mswaki. Hii dawa ya mswaki au dawa ya meno ni dawa nyingine ambayo hasili pia kwa kuondoa chunusi. Hii inatumia usiku tu pindi unapolala, unapaka dawa ya mswaki usoni, then ukishaamka asubuhi safisha kwa maji yako yaliokuwa safi kabisa. Fanya hivi ndani ya kama kitendo cha wiki hivi. Ya sita tunaona ni tango. Tango ni tunda na mboga pia, na ni chanzo kizuri cha potassium na vitamini nyingi ambazo zina kazi muhimu katika ngozi yako na huifanya ngozi ionekane kuwa laini na yenye kupendeza. Hii tango itakusaidia kupona kirahisi na kufanya ngozi yako pia nyororo kutokana na madini hayo ambayo yapo ndani ya mwili wako. Dawa saba unaona ni asali. Asali, hasa asali mbichi, ni zaidi na ni nzuri zaidi na zaidi katika kutibu magonjwa yako ya ngozi. Asali ni antibiotic ya asali ambayo husaidia kupunguza ukubwa wa chunusi na maumbile ya chunusi. Hii hukausha. Njia ya nane tunaona ni baking soda. Moja ya sababu za kutokea kwa chunusi katika ngozi yako ni kuwepo kwa takataka au uchafu juu ya ngozi yako. Ni njia rahisi ya kusafisha taka hizo kwa kutumia baking soda, ili inaweza kufanya ngozi ipumue vizuri. Njia ya tisa ni mvuke. Mvuke husaidia kusafisha ngozi. Ni rahisi sana kutumia mvuke kutibu chunusi. Chemsha maji sufuria jikoni, funika na uache nafasi kidogo ya mvuke unaotoka. Kisha chukua taulo na ujifunike usoni huku ukisogelea karibu na mvuke unapotokea, na uruhusu mvuke huo kupate kwa mbali, kwa sababu ukiweka sura karibu sana unaweza ukashangaa unaungua kwa kutumia mvuke. Ya kumi naona ni papai. Dawa nyingine madhubuti ya chunusi ni papai ese. Tunda hili ni moja ya matunda yanayotumika kwa ajili ya urembo hasa kwa wanawake. Chukua papai na uchanganye kidogo na asali kidogo, Likoroge kidogo, pia ujipake sehemu yenye chunusi moja kwa moja kwa dakika 15 hivi, kisha jioshe uso wako na maji ya moto, kisha maliza kujisafisha na maji baridi mara baada ya kutumia maji ya moto hayo. 11 tunaona ni aspirini. Aspirini inaweza kuwa ni moja ya dawa nzuri za chunusi. Chukua vidonge viwili au vitatu vya aspirini na uvitwange, kisha upate unga wake, kisha ongeza maji kidogo upate uji mzito mzito hivi. Kisha paka mchanganyiko huo moja kwa moja sehemu yenye chunusi kwa dakika 10, kisha jisafishe na maji safi. Ya 12 tunaona ni ute mweupe wa yai. Hii inaweza kuchukuliwa kama njia rahisi na isiyo na gharama katika kutibu chunusi. Kwa mujibu wa wanasayansi, kutumia mchanganyiko wa ute mweupe wa yai, maji maji ya limao na namna nzuri ya kutibu chunusi. Hii ni bora pia zaidi na zaidi kwa sababu ni ina uhakika wa 80%. Njia nyingine hapa tunaona ni chumvi na mafuta ya zaituni. Mchanganyiko wa chumvi na mafuta ya zaituni au olive oil ni dawa nyingine inayotibu chunusi. Mafuta zaituni yanadhibiti bakteria, kuondoa sumu, vitu ambavyo huwa ni dawa nzuri katika kutibu chunusi. Hii ni ya mwisho, mdalasini na asali. Mchanganyiko wa mdalasini na asali ni dawa nzuri ya kutibu chunusi. Mchanganyiko wa asali, chukua vijiko vikubwa viwili na mdalasini unga kijiko kikubwa kimoja, safisha vizuri uso wako. Kisha paka mchanganyiko huo kwenye uso wako usiku na asubuhi, ujisafishe vizuri uso wako. Fanya hivi kwa kila asubuhi na usiku. Na ukishamaliza hapo, chukua maji ya moto, safisha uso wako vizuri. Pia naomba usisahau kutoa komenti zako hapo chini na utoe vile vile tofauti na sehemu ambayo hujaelewa na matatizo mengine kwamba wapi tukufanyie nini, kitu gani ambacho kinakusibu vile vile. Sio lazima tu comment kuhusu hii video, unaweza kucomment vile vile. Mimi huwaga napita na comment zako na kutengenezea dawa madhubuti mbalimbali. Asante, siku njema.